Zaidi ya habari.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa The Trend? It's Women Crush Wednesday, ni Jumatano fulani hivi imekaa kibabe kweli kweli, halafu jumba la burudani limetimia kama hivi. Mimi naitwa Veejay, karibu kwenye The Trend inayokuja kila siku ya saa 9 mchana au ni alasiri. Anyway, niko hapa kila siku kwa ajili ya kupa hizo habari za kiburudani ambazo zinakuwa zimeclick kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, lakini pia huko TikTok, Twitter, napita kokote kule nikikutana na wewe unajikuta humu ndani. Anyway, to start na hii hapa release za wiki hii hapa. Early this week tumepata release nyingi sana, na moja kati ya release ambayo imeingia kwenye The Trend, yani nyimbo mpya ambazo zimeachiwa, zimeingia kwenye The Trend ya Tanzania, Kenya huko ni remix yake Mbosso pamoja na Yammy akiwa naye Barnaba. Nyimbo Jini ya Barnaba of course amemshirikisha Yammy, lakini baada ya hapo ikawa imetolewa remix ambayo ndani humo yuko mzee Mshedede Mbosso amefanya mambo makubwa kweli kweli. Wale wakubwa wanaelewa vizuri, lakini when it comes to nyimbo za mapenzi ukamweka Mbosso, basi kaa ukijua kwamba you are getting the best song ever, kwa sababu anaingia kwenye uhalisia. Ni moja kati ya wale artist ambao anauvaa uhalisia kabisa, yaani kama ametendwa na mapenzi basi you'll see Mbosso crying kweli kweli, kama ni kweli mapenzi amemtesa, wakati ni kamera anaiangalia. Lakini ukimweka kwenye ile part ambayo labda anafurahia mapenzi, anaenjoy mapenzi, ana show off na mpenzi wake, god damn it, watakiwa uswitch off the TV kwa sababu watoto hawatakiwi kuangalia. Hiyo ni kazi ya Mbosso. Remix ni Busu, akiwemo Yammy, lakini pia Barnaba Classic. Tuangalie hiyo hapo kipande kidogo tu, ila nikwambie kwamba hiyo ni moja kati ya nyimbo zilizotolewa na ambazo zina trend Tanzania pamoja na nchini Kenya.
Ningeamuru nyota na mbala mwezi zimulike mchana, ili watu waone vile tunapendana. Baby, ajali ya mapenzi mioyo imegongana, na sitaki nipone nife unizike mama. Mi ndege wako nitarejea, niruke niende wapi? Kama kitanda kitalegea, tushuke kwenye busati. Nibusu nami nikubusu, oh, mchuchu nimekunywea alikasusu. Kwako nimezama, penzi nipatie mazima, jeuri sina, akinitafia majina, vya kuibaiba vinogi nimeshindwa. Nilisema napita, mwishowe nimezama.
Nibusu, nami nikubusu, ni mumu, nami nikuchumu mpenzi, ni mumu, nami nikuchumu, nibusu, nami nikubusu mpenzi, habibi.
Aha, kama ulidhani kwamba ile ni busu na zile kiki zake zote, yani Barnaba Classic pamoja na Yammy na mke wake Barnaba zilikuwa ni kiki, no, no, no. Na kama ulidhani kwamba ile ilikuwa ni trend, no, that was not the trend, kwa sababu the real deal ipo kwenye hii remix. I mean like what guys, mambo yanayotokea kwenye ile nyimbo. Weka mbali na watoto, inaitwa PG 18 plus, yani parent guide. Hakikisha mtoto wako na miaka 18 na kuendelea akiwa na check hii video. Anyway, tunaendelea kuweka watoto mbali na mitandao, si ndivyo eh? Moving forward, story ya pili ambayo inaenda hapa hapa kibongobongo, lakini muhusika yupo ukoma mbele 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 sana nchini Marekani. Tunamwongelea Mrs Butterscotch, yani Vanessa Mdee, ambaye mwaka uliopita alishare na sisi one of the very sad story na moja kati ya historia ngumu ya maisha yake ambayo wengi wakawa nabaki midomo was like what, Vanessa Mdee, kitu kimesha kutokea, mbona nobody knows, ulikuwa una act like strong na nini. Vanessa Mdee alituambia kwamba pamoja na kwamba yuko anafanya muziki, anafanya kila kitu, mashabiki zake hawafahamu, lakini alikuwa na shida upande mmoja wa jicho lake, na akasema kwamba hiyo shida inaweza ikamletea madhara makubwa, yani inaweza akafikia hatua ya yeye kutokuona kabisa. Kwa hiyo akawa ameingia Insta Live specifically kuambia na kutuambia sisi mashabiki zake na ambao tunamtazama kwamba ana shida upande mmoja wa jicho. Kwa hiyo Ikitokea kwamba kwa namna moja au nyingine you're talking with Vanessa ukaona kama mbona jicho fulani kama ananifanyia dharau au ni nini, no, usifikirie that way. Ni kwamba jicho moja liko na shida. Ila good news ambayo tumeamka nayo leo asubuhi kutoka huko Marekani ni kwamba Vanessa Mdee tayari ameshafanya surgery ya hilo jicho lake moja, na good news ni kwamba anakuambia surgery was a complete success, kwamba ilifanikiwa vizuri na sasa hivi ameweka kadude kamoja kama Ruger. Yes, ameweka kale ka kuzuia jicho hivi ili liendelee kuheal huku anatazama kwa jicho moja, lakini ameshare video akiwa anacheza yeye na mpenzi wake Rotimi huko TikTok. Nikaona kwa nini nisikusogezea mtazamaji na mpenzi pia wa muziki na burudani, kwa sababu naamini Vanessa Mdee kama hujawahi kumsikia kumuona, basi alikuwa ni one of your favorite artists kabla hajaacha kuimba. So tuangalie pia ka video kidogo Vanessa akiwa anamshukuru Mungu na akiwa na kale kadude kamoja kwamba surgery is complete na ilikuwa iko successful. Aha, haya wale wenzetu ambao tunapenda afya na healing process na everything, tuendelee kumwombea Vanessa Mdee kwamba baada ya surgery yake basi aendelee kuendelea kuwa vizuri ili tupate kuona mambo mazuri zaidi kutoka kwao. Na maanake hawa wawili bwana Vanessa pamoja na Rotimi wameingia kwenye trend pia. Ni last week hapa kwenye Father's Day tarehe 16 ya mwezi huu wa sita, ambayo inakuwa ni Jumapili ya tatu ya mwezi wa sita, kunakuwa kuna Father's Day. Sasa Rotimi alikuwa amedrop a song before ya Dear Imani, na pia hapa hapa kwenye The Trend nilikuletea teaser kabla nyimbo haijatoka, na nyimbo ikatoka, nikakwambia pia kwamba the song inako dropped out ilikuwa siku ya Ijumaa. Sasa ile song ikawa imetoka, watu wengi wakawa wameweka mjadala kwamba Rotimi, Vanessa Mdee au familia nzima ya Butterscotch, naomba mtuambie kwamba inakuwaje mnamwimbia nyimbo mtoto wa kike peke yake, kwa sababu katika utunzi wa nyimbo pia Vanessa Mdee alihusika akiwa kama mama, akiwa kama mke vile vile kwa Rotimi, lakini ile nyimbo ilikuwa inamuhusu Imani peke yake ambao ni mtoto wao wa kike. What about mtoto wao wa kiume, yani Seven, anajisikiaje? Au akija kukua akaona dada yake alishawahi kuimbiwa nyimbo, yeye hajawahi kuimbiwa? Mimi naomba nisianzishe huo mjadala kwa sababu huko mbele na mimi tutakuwa tuna wazazi ambao tutakaa kinagaubaga hapa tuendelee kudiscuss kwamba ni sahihi kwa Rotimi na Vanessa kuruhusu Dear Imani song itoke na watu wakaiona huku wana mtoto wao wa kiume ambaye ni wa kwanza na hawajamuimbia, au labda amemuimbia huko ndani. Anyway, mambo yasiyo mengi sana. Tunaendelea kutrend nao akiwa huko huko Marekani, ikiwa na drop story ya tatu kutokea hapa hapa Kibongobongo. Hii ni moja ya story ambayo unaambiwa kwamba mtaji ni watu. Yaani kama hauna mtaji wa pesa, basi hakikisha una mtaji wa watu. Kwa sababu ni vitu viwili tu kwenye maisha vitakutoa. Kama si pesa, basi ni watu. You have to have people ambao watakushika mkono, watakutoa from one place to another, lakini pia watakusupport where you need help. Kama hauna hao watu, basi hakikisha angalau una pesa ambazo zitakushika mkono, zitakusaidia kununua hao watu ambao watakusaidia kutoa sehemu moja au nyingine na kushirikiana na wewe. Sasa tukiachana mambo ya pesa, tuongelee mtaji wa watu. Hapa Kibongobongo ni GIGY Money Zawadi au Gigi ni Kiki, ni moja kati ya watu ambao wana watu. Ukisikia mimi nina watu, basi GIGY Money ana watu, kwa sababu despite of all the scandals na kila kitu ambacho Gigi anakifanya, ana watu ambao wanampenda genuine, yani wanampenda ile kutoka moyoni na hawa fake. GIGY Money ilikuwa ni last week ilikuwa ni birthday yake, na tukaona ameshiriki birthday yake akiwa na watoto yatima, yani akaenda kufanya charity. That was so good of her. Kama jina lake lilivyokuwa Zawadi Gift. Oya Gigi, ulitisha kinoma noma. Lakini haikuishia hapo. Kipindi ametoka huko, yuko njiani anakutana na marafiki zake. I say, mshawahi kusikia vigoma? Mmeshawahi kuvisikia vibaikoko? Ndio vilikuwepo huko. Tukaona ilikuwa ni surprise ya vigoma vya kwanza. Rafiki zake Gigi walienda kumsurprise pale, lakini pia Gigi akiwa yuko saluni anaendelea kujiandaa kwa maandalizi ya after birthday. Vile vile saluni huko huko kikaletwa keki. Ile keki haijaja na mikono mitupu, imekuja na kigoma na watu wanacheza mikono juu. Anyway, ukiachana na hizo surprise mbili, Gigi akawa ameamua yeye kufanya sasa party yake ile kwamba Gigi anatimiza miaka kadhaa na akaweka location pia pale, and of course we were there kuangalia what is up with GIGY Money na kitu gani ambacho atakwenda kutu surprise on her birthday celebration. Na tukaona kumbe hakukuwa na kitu kipya, lakini nikasema mtazamaji, ngoja nitakuja hapa nikae chini tufanye review. Au unasemaje? Anyway, tukianza na upande wa mavazi, I give it 10 over 10. GIGY Money hajakosea, au aliyemvalisha GIGY Money hajakosea, starting with the hair, the makeup, zile accessories ambazo ameji accessory kuanzia kwenye macho, kwenye shingo pamoja na Ukiangalia pia hereni like was on point. Ukija kwenye nguo ameenda na theme ya pink pink, yani Barbie doll. Of course akiwa na tan hajafikisha miaka 30, kwa hiyo yuko kwenye late 20s. Pink bado ni kala ambayo anaweza akaivana vile vile akaonekana vizuri tu, asije astishe kama angevaa labda mtu ambaye age imeenda kweli kweli. So the color was on point, the skirt, the top, lakini pia the kikoti, japokuwa Gigi tumeshamjua kwamba ni mzee wa kuacha viungo wazi. So mavazi yalikuwa 10 over 10 according to me. Tukimove forward kwenda kwenye celebrations, nilikuwa nategemea itakuwa ni celebration ile ya kiutu uzima zaidi kwa sababu umri umeenda, lakini nakuja kuambiwa mwishoni na kuona he, birthday girl alivua na zile nguo akaona zinamchosha, akaamua kulala chini kucheza na maji. Anyway, mengi yalikuwa yanaendelea katika birthday ya Gigi, lakini staying up to date ni kwamba Gigi tayari amesha complete wiki yake ya birthday na ameshatufanyia mambo mengi sana, ikiwa jana tulikwenda kuangalia kule akiwa anacheza, ana enjoy na kufanya kila kitu. Anyway, yani sina mengi ya kusema. Gigi ana watu na watu wame showed up na wame showed out. Congratulations kwako Gigi, lakini pia happy belated birthday. Lakini timu nzima ya nPoint inakuishi wewe GIGY MONEY happy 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 birthday, na wote ambao wamezaliwa pamoja na GIGY Money na waliozaliwa siku ya leo na ambao wataendelea kuzaliwa kote. Sisi guys we wish you a very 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 happy birthday. Na kwa namna hiyo mimi nakuwa nimemaliza the trend siku ya leo. Nikushukuru wewe ambao ulikuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nyuma ya kamera that's Joe, mimi naitwa Veejay. Tukutane tena kesho muda na wakati kama huu hapa.